Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mimi nashangazwa na ndugu zetu wa pwani. Akili yote tulionayo sisi na Mwenyezi Mungu ametujalia rasilimali katika jimbo letu la Pwani, lakini angalieni kina Mudavadi, ile 30% yao wanavyoifanyia kazi vijana wa kwao kuwaleta huku kupata kazi kila sehemu. Lakini hapa tuna viongozi kama kina Dagar, atusaidia nini? Hoja mimi namshangaa sana ndugu yetu Sarai akisema ati tumefaidika na wapi? Dagar ampeleka vijana wangapi na pale yuko pale yeye ni PS. Lakini leo utakuta watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusu huyu ndugu yetu Hamisi Mwaguya katika hii department yake ya maritime. Hamisi Mwaguya anajikakamua, na kama watu wana chuchuchuchu, hii yake si ati mpaka miaka 5. Mpeni muda. Mwaguya anachapa kazi kulingana na tajriba yake na anasaidia pakubwa wananchi. Sijaona kule juu watu wakilalamika kwa watu wao, lakini hapa kwetu sisi tunalalamika, oh, Mwaguya hivi. Mwaguya mpeni nafasi, na Mwaguya anasaidia. Anasaidia. Mimi na watu wengi sana nawasikia, oh, Mwaguya hafai. Sasa hafai Mwaguya apewe nani? Apewe nani? Hatujakataa, apewe nani? Na Mwaguya anapiga kazi. Japokuwa kila sub county huchukua yeye mwenyewe, akipata nafasi watu wawili watatu yuachukua yuwapeleka makazi. Lakini leo watu ambao waona piga kelele sana kwa Mwaguya, oh Mwaguya sijui hafai aende, Mwaguya aende. Mletwe nani? Watu wa kile mama alipowekwa mama Nancy Karigithu hapo. Mwaguya anajitahidi kadri ya uwezo wake. Na wale ambao hawataki Mwaguya wangojee muda wake ukifika. Mwaguya hana lazima. Mwaguya hii yake ni contract, itaisha kwa mwingine, alafu muangalie Mwaguya na yule. Kwa hiyo acheni hasadi kwa Mwaguya, mwacheni, mpeni nafasi, muombeni Mungu azidi kuchukua vijana kazi. Na unapokuwa na matatizo yako pale anakusikiza, ni mtu wa kusikiza, si mtu wa mchezo. Lakini yule mtu wa kusikiza na mchapa kazi nyinyi hamumpendi. Kwa hiyo mpeni nafasi Mwaguya. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba mimi nashangazwa sana na ndugu yetu Oscar Sudi. Oscar Sudi sijui ni mbunge, ni advisor wa rais, sijui ni kama nani. Kwa sababu yale matamshi anayoyatoa Oscar Sudi ni mambo ya kutetanisha kwamba yeye kama ndio advisor wa rais na yeye ni mbunge, yeye ndio kila kitu Oscar Sudi. Kwa hiyo kuwa mwazi Oscar Sudi. Kama wewe ni mbunge, tendea wananchi wako haki, wafanyie kazi, sio ingile mambo ya advisor. Advisor hawangewekwa kitengo cha advisor na rais. Kwa hivyo wewe fanya kazi wananchi wako, usituletee propaganda Oscar Sudi. Kwa hiyo wacha serikali ifanye kazi, tuangoja mahakama, kwa sababu wananchi walipiga kura, maamuzi yakatolewa na mahakama, na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweka Mungu mbele kwamba mahakama itampatia, kama kwa Senate hakumpatia haki, basi mahakama itampatia haki. Kwa hiyo Oscar Sudi, wacha panganga nyingi kwamba oh, tutawaambia oh, sasa mbona usemi sasa? Nenda kaseme ndani ya bunge wewe Sudi, Oscar Sudi. Wacha kutuambia sisi tusubiri Senate na mahakama hapo, kwa sababu hata Ruto na Gachagua walitarajia mahakama ndio iliwaidhinisha kama ndio viongozi watakaoendesha nchi hii, si Oscar Sudi. Kwa hivyo Sudi, wewe tuliza boli ndugu yangu. Kitu chengine ni kwamba kulikuwa na mchakato wa mambo ya ardhi ndani ya Mombasa County. Tukimwona dada yetu Miraji akafanya wazee pale Faya wakawa na mkutano kuhusu masuala ya ardhi. Lakini vipi ilikuwa kwa bunge la Senate lije Mombasa kutathmini masuala haya ya ardhi? Dada yetu akapatiwa muda wa miezi 6 ateboli tena bunge la Senate lije, hakuja. Hakutable. Ule mswada aliuachia dada yetu Miraji. Sasa alikuwa kwa hawa raia ulioanzisha mchakato huu, ulikuwa kwa wahadaa wewe Miraji? Kwa hiyo tupe ukweli Miraji, hii masala ya ardhi yamefikia wapi? Lakini leo umeanzisha mchakato, mwisho hujauachia wananchi, umewaacha kwenye giza. Tupe ukweli. Kwa hiyo masuala ya ardhi ni masuala nyeti dadangu Miraji.
Lakini sio uanzishe watu mchakato kuwashindisha pale na jua, kuwazungusha, kumbe hakuna lolote. Kwa hiyo kuwa mkweli. Mimi nawaambia ndugu zangu ni wananchi wa Mombasa County, ama wale wananchi waliopeleka mswada huu kwa Seneta Miraji, kwani hamkumuona Seneta Faki? Seneta Faki ni wakili na hili jambo angekuwa kwa alishalishughulikia. Angalieni watu wakazi wa Jomvu Kuu. Alileta paka bunge la Senate ndani ya Jomvu, lakini leo iweje yeye anashindwa? Kwa hivyo shida hizi ndugu zangu, mpelekeni Seneta Faki, ndiyo seneta ambaye anaaminika ndani ya Mombasa County, Seneta Faki. Lakini hawa wengine mpaka wapate msukumo mahali na ndio wazungumze. Lakini kikweli kweli bwana sasa kupeleka mswada huu wenu ni Seneta Faki, kama vile alivyopeleka mswada wa Wajomvu katika bunge la Senate mpaka bunge la Senate likaja sehemu ya Jomvu. Lakini vipi leo nyinyi mwadaiwa mtu atable miezi 6 yuwasahau? Tuweni wa kweli. Kwa hiyo dada yetu Miraji, kuwa muwazi kwa ndugu zetu, awaambie ukweli umefikia wapi, na kama umeshindwa ndugu za uambie nimeshindwa, wache watu waende kwa Seneta Faki. Huyu ndio seneta ambaye tena ni wakili, ana tajriba. Kitu cha mwisho ndugu zanguni ni kwamba Mombasa County mmeiona mvua inavyonyesha, na Waziri Dan Manyala umeona maafa ya hii mvua kidogo tu. Hatusemi mengi, lakini tunahitajika nguvu kazi. Na haya niliwaambia ndugu zangu ni kwamba leo angalieni kuanzia Makande mpaka juu roundabout. Hawa Wachina walikuwa hawana akili kuweka zile security light pale, mbona ziwashwi? Na hili jambo nalizungumzia kila siku. Sehemu nyingi ni giza na mvua mvua hii. Sasa je, athari hii ya vipanga itakuwaje? Bwana Dan Manyala, huu tunakupa, lakini nakupatia masala haya uyashughulikie, kwa sababu athari kubwa sana security light wa China wametuwekea, lakini hamna ajira. Shukran sana.